Tumezoea kusikia na kuona mastaa mbalimbali nchini Marekani wakimiliki silaha zao wenyewe, na silaha hizo ni kwa ajili ya kuweza kumiliki kwa malengo mazuri ya kuweza kujilinda, kuweza kujikinga na maadui kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa hapa kwetu Bongo, I mean Tanzania, hatujazoea kuona mastaa au kusikia wakimiliki silaha. Zaidi tu kumekuwa kuna tetesi kwamba kuna matajiri kadhaa au watu ambao wana mali nyingi kuweza kumiliki silaha zao wenyewe majumbani. Sasa moja kati ya video ambayo inasambaa sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ni video ambayo inamuonyesha msanii kutoka nchini Tanzania ambaye ni Harmonize. Harmonize bwana anaonekana katika mavazi ya kaunda suti, na vazi hilo linamuonyesha Harmonize kama vile kwenye upande wake wa kulia kwenye paja hapa kwenye kiuno akiwa na silaha. Watu wengi walidhani kwamba ni silaha, lakini kulionekana kama vile kumetuna hivi, na hata video hizo zinamuonyesha Harmonize kabisa kwamba kumetuna, kama ambavyo watu wengine wakionekana wakivaa nguo hizi na kuweza kumiliki silaha. Video hii bwana imesambaa sana. Ni moja kati ya video ambayo inamuonyesha Harmonize akiwa kwenye moja ya sherehe akiwa anapokelewa na watu, lakini nyuma kuna bodyguard wake, bodyguard huyo akiwa anamuongoza kwa mbele, lakini mkono wa kulia kunaonekana kwenye kiuno kama vile kumetuna hivi, kwamba kuna ishara ya silaha ambayo imewekwa hapo. Sasa watu wengi sana wameshtushwa na hiki kitendo cha kumuona Harmonize kwenye vazi hili, lakini vile vile akionekana kama vile ana silaha ambayo ametembea nayo. Na hii si ajabu kuona kwa msanii kama Harmonize ambaye ana wafuasi wengi, kwa sababu ya sababu za kiusalama inaweza ikambidi kumiliki silaha, kwani ni vyema zaidi kwa ajili ya kuweza kujikinga na maadui au kwenye shida mbalimbali ambazo huenda zikatokea ghafla. Hivyo silaha anaweza akaitumia kama vile njia ya kumlinda. Inawezekana mtazamaji haufahamu utaratibu wa kumiliki silaha kwa hapa Tanzania, labda nikupitishe kwa kina ili uweze kufahamu. Mwaka mmoja uliopita, mratibu msaidizi wa polisi hapa Tanzania Charles Mburuma, kupitia mahojiano na moja ya chombo cha habari, yeye bwana aliweza kuweka wazi kabisa kwamba ni sifa gani ambazo zinamfanya mtu aweze kumiliki silaha kwa hapa kwetu Tanzania. Kuna njia nyingi ambazo anatakiwa azipitie ili kuweza kufanikisha hatua ya kuweza kumiliki silaha kwa hapa Tanzania. Sifa ya kwanza, awe na umri wa miaka 25 na kuendelea. Lakini sifa ya pili, asiwe na matukio ya uhalifu, huyo mtu ambaye anataka kumiliki silaha. Lakini vile vile asiwe na tabia ya ugomvi au matukio ya kudhuru watu. Na kwa mantiki hiyo ina maana kwamba silaha ataweza kupewa mtu ambaye hana rekodi chafu za matukio au ugomvi wa mitaani. Lakini vile vile sifa ya tatu ambayo mtu atapaswa kuweza kuwa nayo ili kuweza kumiliki silaha kwa hapa Tanzania ni kwamba atapewa mafunzo ya polisi katika shirika la uzalishaji mali, kisha atakwenda kulipia silaha ili aweze kupata invoice za kuomba na kukamilisha hatua ya kumiliki silaha. Lakini sifa inayofuata au hatua inayofuata ni kwamba atapewa fomu za kuweza kuomba fomu hizo za maombi, kisha atajaza kopi 4 na vile vile ataambatanisha na cheti cha tabia njema ambacho atakuwa amepewa kupitia hizo kozi za mafunzo ya polisi ambazo atakuwa amezipata. Hivyo cheti hicho cha tabia njema kitakuwa ni kama tiketi ya kumuonyesha kwamba mtu huyu hana matukio mabaya kwenye jamii. Lakini kisha baada ya hapo watachunguza tabia yake kuanzia kwenye serikali yake ya mtaa au kijiji anayoishi, kisha watapeleka katika baraza la kata, wataweza kumjadili. Lakini wakimaliza kumjadili kwenye baraza la kata, watampeleka kwenye kamati ya ulinzi ya wilaya, ambapo OCD atakaa pamoja na watu wanaounda kamati hiyo ili kuweza kumjadili mtu huyo. Ataitwa, ataweza kuhojiwa, kisha baada ya mahojiano wataona ni kwa namna gani ambapo wanaweza wakamruhusu kuendelea katika njia inayofuata, huku wakihusianisha na majibu kutoka ngazi za chini kama kijiji, mtaa au kata. Lakini baada ya hapo watampeleka hadi kwenye kamati ya ulinzi ya usalama ya mkoa, ambapo pale kuna mkuu wa mkoa pamoja na RPC, yani kamanda wa polisi wa mkoa. Akifika pale ataitwa na kuweza kuhojiwa, kisha baada ya kuhojiwa wataangalia kama je ana sifa za kuweza kumiliki silaha ama namna gani vipi. Kisha baada ya pale akishapitishwa ataruhusiwa sasa kwenda kununua silaha. Sasa usichokifahamu mtazamaji ni kwamba kwa hapa Tanzania kuna maduka mawili tu ambayo yanauza silaha.
Kuna duka la binafsi, lakini vile vile kuna duka la serikali. Duka la serikali linaitwa Mzinga Corporation, lakini vile vile duka la binafsi linaitwa Tanganyika Arms lililopo Posta jijini Dar es Salaam. Na duka la serikali bei yake ya kununulia silaha ni shilingi 1,700,000 ambapo wanauza silaha hizo. Lakini vile vile hili ni duka la kijeshi hili ambalo wanauza silaha hizo. Kwa hiyo watu ambao watapita au mtu atakuwa na sifa za kununua silaha atalazimika kwenda kununua silaha kupitia labda duka la serikali ambapo bei yake ni shilingi 1,700,000. Lakini vile vile duka la pili ni duka la binafsi, duka la binafsi ambalo lililopo maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Duka hili linaitwa Tanganyika Arms ambapo bei yake ya silaha ni shilingi milioni 4 fedha taslim kabisa bila chenchi. Kwa hiyo mtu kama atataka kuchagua akanunue silaha duka la binafsi au duka la serikali, basi ni yeye tu uchaguzi wake ambapo ataamua yeye mwenyewe. Kisha silaha hiyo akishaimiliki ataitumia kutokana na kanuni na sheria na taratibu ambazo zimewekwa na wasimamizi wa mambo ya usalama kwa hapa Tanzania, kwani hatakiwi kuvunja sheria hata kidogo kuweza kutumia silaha hiyo tofauti. Na wanakabidhiwa leseni ya kuweza kumiliki silaha. Endapo mtu hatakuwa na sifa hizo, basi hataruhusiwa kwenda kununua silaha, kwa sababu hata wanapokwenda kununua silaha kibali hicho kinaweza kuchunguzwa kuanzia chini kwenye ngazi ya kwanza hadi hatua ya mwisho ya kuweza kumiliki silaha. Sasa yawezekana msanii Harmonize amepita kwenye mambo yote hayo, labda amehudhuria course akapata kila kitu, sifa zingine akawa nazo, matukio ya uhalifu akawa hana, hivyo kutokana na labda ishu zake za kiusalama na nini, ameamua labda amiliki mguu wa kuku ili kuweza kujikinga. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na video hii ya Harmonize ambayo inaonekana hapa, lakini vile vile watu wengi wameshtuka, imekuwa ni kama surprise, hata watu wengine wakidhani kwamba basi kuna wasanii wengine nao wanamiliki silaha kama kina Diamond, kina Jux, kina Alikiba na wengine wengi. Watu wamelipuka sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengine wanasema kwamba ulinzi binafsi ni lazima kaka, kwa sababu Harmonize ni mtu mkubwa. Na wengine wanasema kwamba kwa sasa hivi kweli mambo yamebadilika sana, hawashangai kumwona Harmonize akiwa na silaha. Watu wengine wameanza kusema kwamba tumeanza kutishana sasa. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki ambao wanasema. Wengine wanasema kwamba mbona kanenepa sana au inaonekana ni unene, au wengine wanasema kwamba hata mkanda mnasema eti chuma, nyie vipi? Hizi ni baadhi tu ya jumbe za mashabiki ambao wameweza kushare maoni yao kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, wengine wakisapoti kitu cha Harmonize kuweza kumiliki silaha, lakini wengine wakisema kwamba wanaanza kuogopa kwa hiki ambacho kimetokea. Huko nchini Marekani kuna mastaa wengi sana wamekuwa wakimiliki silaha. Inasadikika kwamba watu kama kina Drake, kina Lil Wayne, kina Jay-Z, kina Kendrick Lamar, kina Travis Scott yawezekana wanamiliki silaha zao binafsi kutokana na mifumo ya kiusalama kidogo ya Marekani imekuwa ni tata kidogo. Kuna uhuru mkubwa sana wa watu kumiliki silaha kwa nchi ya Marekani. Ndio maana unakuta kuna matukio mengine yanatokea, unakuta tu mtu amefyatua silaha kwenye halaiki ya watu na kusababisha taharuki. Hii ni tofauti kidogo kwa nchi ya Marekani na Tanzania, ambapo kwetu sisi inapaswa hadi mtu aweze kumiliki silaha basi unakuwa ni mchakato kidogo wa muda mrefu. Lazima kwanza askaniwe, aangaliwe ana sifa hizo, kisha mwisho wa siku atapata kibali cha kuweza kumiliki silaha. Mtazamaji, kwa urefu kabisa nimeweza kukuchanganulia na kuweza kutambua ni kwa namna gani basi mtu anaweza kumiliki silaha, lakini vile vile hata kuweza kuelezea fununu kuhusu msanii Harmonize kwamba anamiliki silaha kwa ajili ya kuweza kujikinga na maadui au kujilinda tu kwa malengo mazuri. Kwa taarifa zaidi mtazamaji, ni kuombe usiache kusubscribe channel yetu ili kuweza kupata taarifa zetu zijazo. Basi kaa karibu na sisi hapa hapa.